Basi asante sana wababu wa kivita, asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Basi asante sana ndugu yangu Jackson Baragi pia kutoka Dar es Salaam. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Tupo hapa sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Basi jamani, amani kama mbinguni, lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo basi hakuna, kama unavyoona Mashariki ya Kati ambako Benjamin Netanyahu aka Bibi basi amesitisha vita ili kuweza kuruhusu basi msaada wa kibinadamu, malori ambao alikuwa amekwama amesimama, ili kuwafikishia raia wa Gaza ambao wamekumbwa na mkasa huo ambao umesababisha basi watu karibia 700,000 mpaka 800,000 kuishi bila kuwa na uhakika wa kunywa, bila kuwa na uhakika wa kula, bila kuwa na uhakika wa kulala au bila kuwa na uhakika wa malazi. Vita tu visikie tu basi kwa jirani yako. Ndio maana tunasema basi katika ukuu wa Mwafrika, usiombe amani wakati wa vita na usiombe vita wakati basi kuna amani. Huko Marekani bado ni mvutano, ni mambo ni mpwitu mpwitu, mambo ni mpekeche mpekeche, yani ndama jali mwenda ama mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto akajisahau, akampanda mama, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto. Na pia vile vile tumeona Donald Trump amemfananisha Volodymyr Zelensky na dalali ama na mwanasiasa ambaye ni dalali, ambaye anasema katika maisha yake Trump yeye kuzaliwa kwake, kuishi kwake katika ujana wake mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anakuwa rais, mpaka hapo alipo sasa hivi, anasema hakuwahi kushuhudia ama hakuwahi kuona mtu dalali, mtu ambaye ni tapeli, ambaye amewatoa wananchi wake kafara, ambaye anatumia vita kama sehemu yake yeye basi ya kujipatia basi ulaji. Lakini amesema wazi kabisa kwamba kila Trump alivyopata trip ya kuenda Marekani, basi bunge la Marekani liliidhinisha bilioni 60 dola za Kimarekani, zaidi ya trilioni 150 za Kitanzania. Anasema Trump kila alipokuja Marekani basi aliondoka na bilioni 60 dola za Kimarekani ambayo ni zaidi ya trilioni 150 basi za Kitanzania. Kwa amefananisha Trump kama mtu fulani hivi tapeli ambaye anatumia vita ili kujiingizia pesa. Amemfananisha Biden nani Zelensky. Nadhani Donald Trump anakerwa ama anachoshwa na kitendo cha pesa za walipa kodi wa Marekani ambazo zimekuwa zikienda nchini Ukraine tangu vita hivyo vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa hiyo amelalamika hivyo Trump, bwenyenye huyu ambaye ametabiriwa kwamba anaweza akashinda kwa asilimia 65 kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba mwaka huu, mwaka 2024. Lakini kwingineko duniani ni huko barani Ulaya ambako Volodymyr Zelensky alienda huko kwa ajili ya basi kwenda kuomba msaada mbalimbali. Tulishuhudia moja mafanikio ya ziara ya Zelensky barani Ulaya ni G7, Umoja wa Mataifa yenye nguvu duniani, kwa maana kwamba G7 walifanikiwa kuidhinisha bilioni 50 dola za Kimarekani kuisapoti Ukraine kwa lengo la kujenga nchi hiyo. Na kingine ama kwingineko ni bado kikao kimefanyika huko Ulaya.
Ulaya Mashariki huko Uswizi ama Switzerland. Kikao hichi kilikuwa mahususi au maalum kwa ajili ya kujadili mustakabali wa Ukraine, nchi ambayo imepigwa vibaya, nchi ambayo imepondeka vibaya, nchi ambayo majimbo yake yameondoka yako chini ya Urusi, nchi ambayo ina mbwela mbwela, yani kila Zelensky akitumia mbinu hii basi mambo yake yamekuwa yaendi vile anavyopanga yeye, kwa sababu tulisema mwanzo ya kwamba kuingia vitani na Vladimir Putin basi ni sawa tu na kujitoa kafara. Lakini ifahamike ya kwamba Volodymyr Zelensky, umoja huo wa Ulaya pia wamekaa kikao huko Uswizi kujadili mustakabali wa amani, lakini Urusi hakuwepo na pia vile vile China hakuwepo. Nadhani mataifa kadha wa kadha yalikuwepo, Saudi Arabia, sijui Uturuki na nchi kadha wa kadha ambazo zilihudhuria. Lakini unajadilije mustakabali ama hatima ya vita vya Urusi na Ukraine bila uwepo wa Urusi, bila uwepo wa Urusi ambao ndio mdau mkubwa? Kwa mwisho siku basi watu walienda kule kwenye mkutano huo wakabaki tu wanachekeana, wanaangaliana kama nyani wameona mkungu wa ndizi, kwa sababu bila Vladimir Putin hakuna ambacho kinachoweza kufanyika. Lakini kubwa nyingine kuliko ni ufahamu tu ya kwamba utakumbuka nimekuwa nikisimulia na nikielezea kiundani zaidi mazoezi ambayo yanafanywa kati ya jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki, namzungumzia Vladimir Putin, ambapo alipeleka ndege zake, alipeleka meli vita mmoja nyambizi kubwa yenye nguvu duniani. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nikaipa nyambizi hiyo jina la kwamba ni mzimu wa baharini, kwa sababu ni nyambizi ambayo wakati mwingine inatembea kwenye kina kirefu kwenye maji meusi. NATO na baadhi ya mataifa wanaitambua nyambizi hiyo kama Typhoon submarine class nuclear powered. Lakini pia vile vile wanaitambua pia kama ni black water, wakimaanisha kwamba ni nyambizi ambayo inasafiri ama inaambambaa kwenye maji ya kina kirefu kule ambako papa anako nyangumi na anakoishi ndiko nyambizi hiyo basi inapita. Ina uwezo wa kupita kwenye kina cha urefu wa mita 800. Ina tani 48,000. Ina urefu wa 100 mita 75, 175 mita kwa urefu. Ni nuclear powered submarine Typhoon kama inavyofahamika na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Nyambizi hiyo inaelekea huko, lakini pia vile vile fahamu ya kwamba Marekani hawawezi kuacha kumsakama Vladimir Putin, hawawezi kuacha kumsakama Urusi. Kumbuka Marekani wanamtamani Urusi. Na kumbuka Urusi pia anawatamani zaidi wa Marekani. Yani wanavyotaka wa Marekani, Urusi ndivyo wanavyotaka zaidi, kwa sababu amewavua nguo, amewaanika hadharani, amewavua nguo alafu akawaanika hadharani. Maana ni kwamba Urusi amewaibisha wa Marekani nchini Ukraine. Urusi amewaibisha Umoja wa Ulaya nchini Ukraine. Walifikiri wanamuweza, walifikiri wao ni vidume, walifikiri mataifa 50 wanaweza wakiungana wanaweza basi wakamshinda Vladimir Putin. Lakini kumbe Putin ni mzoefu wa vita, kumbe Putin ni mtakatifu wa vita, kumbe Putin anawafahamu vibaya mno, kumbe Putin alikuwa amejipanga vibaya mno. Alafu Putin wao yeye akilala wao ndo wanaamka, alafu wao wakiamka Putin analala. Nikimaanisha kwamba Vladimir Putin wanawaza mbele yao au yuko mbele ya muda. Sasa Marekani na washirikina wake akatuma nyambizi moja, ni moja one of the fastest submarine, nuclear powered submarine, lakini ni maalum kwa mashambulizi. Nyambizi hiyo ya Marekani ni maalum kwa mashambulizi, ikaelekea ikawa inafuatilia nyuma kwa nyuma ikisakama ama ikitafuta nyambizi wa Urusi. Ufahamu kwamba watu ni wachokozi duniani na watu wanapenda vita, na binadamu kwa ujumla huwa wanapenda vurugu. Binadamu kwa ujumla huwa ni wakorofi na siku zote hawawezi kuacha kutushangaza. Nyambizi hiyo imeenda kupaki kwenye ukanda ama kwenye moja ya kambi ya kijeshi ya Marekani, na ndiko ambako lipo gereza maarufu, gereza lenye ulinzi mkali duniani, Gereza au sio kaomba ndugu yangu kakamatwa huku, wanapelekwa wale watukutu wa dunia, wanapelekwa watu ambao wameshindikana, wanapeleka watu wale ambao ni magaidi haswa, sio magaidi wa kuungaunga kina Joseph Kony, sio kina Jean Bosco Ntaganda, sio kina Martin Butenga. Wanakuja wanapelekwa magaidi ambao kweli hawa ni magaidi kweli, wamezaliwa magaidi katika gereza hilo, kisiwa hicho cha Guantanamo ama Guantanamo Bay, ndiko ambako nyambizi hiyo ambayo imekuwa ikifuatilia meli ikifuatilia nyambizi ya Urusi iliko paki. Yote haya ni chokochoko tu, chokochoko, mchokonoe pweza. Wanakwambia ya walimwengu utayaweza. Yani chokochoko mchokonoe pweza, ya walimwengu wewe utayaweza ya walimwengu. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba kitu ambacho kimenichangaza kidogo, Canada pia kuna ndege ya kivita ya Canada pia kaa inaambaamba katika ukanda huo huo, ndege hiyo pia ikiwa inaifuatilia nyambizi ya Urusi. Binadamu kweli hawachoki kutushangaza, na kweli binadamu wanapenda vita. Yaani kweli dunia ni tambala bovu, ndo mali inatoboka. Yaani Canada, ule waziri mkuu wa Canada Trudeau anaitwa, ambaye ni shoga nadhani Trudeau, ambaye ametuma na yeye ametuma ndege ambayo inaifuatilia nyambizi ya Urusi. Lakini kama pia haitoshi, Canada imetuma pia meli vita ambayo meli vita hiyo imeenda kutia nanga pale pale Havana. Yaani pale pale Havana, pale ambapo meli vita nani nyambizi ya Urusi hiyo mzimo baharini iliko paki, ndiko ambako meli vita ya Canada imepita pale pale na imeenda kutua kupaki hapo hapo Havana. Yaani ni titi for tati ndama ejali mwenda wabishi duniani wameamua basi kutuonyesha ubabe. Yaani kuvimba kuvimbiana, lakini wengine wanabaki kuvimba macho. Sasa kifupi ni kwamba kama uchokozi sio nini, yani Marekani ameifuatia nyambizi ya Urusi akaenda kupaki Guantanamo pale ama Guantanamo Bay. Lakini pia vile vile kama haitoshi, Canada pia ameenda kupaki pale pale Havana. Sasa tunajiuliza ni nini shida? Iko wapi tatizo? Lakini pia vile vile ufahamu kwamba Canada ina uhusiano kidogo wa kidiplomasia na serikali ya Cuba. Unaambiwa hata mwaka 2016 waziri mkuu wa Canada alienda mpaka pale Cuba kwenda kuonana na viongozi wa Cuba. Lakini kwa nini sasa? Ni kwa nini kipindi ambacho Urusi yuko pale Canada, yupo pale Cuba Havana kwa ajili ya mazoezi, kwa nini Marekani yuko nyuma nyuma wa moto mbio mbio kama mchawi? Kwa nini naye Canada naye yuko nyuma nyuma? Yaani kwa nini unajua kabisa Urusi yuko pale na watu wengine, kwa nini sasa kama sio uchokozi? Na kwa nini serikali ya Cuba imekuwa dhaifu kiasi hicho, imeruhusu kwamba meli vita ya Canada iwepo katika maeneo ya Havana wakati kuna mazoezi ya kivita ya kijeshi yanafanyika kati ya Urusi? Sasa ni madhaifu ya Cuba au shida ni nini? Kwa hiyo ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata basi ndio hivyo apate, na mwenye kukosa akose. Ukirudi umepakata ama ukirudi umebeba, vyovyote vile itakavyokuwa. Ukitaka basi na wenyewe pia wanataka, lakini huyo ndio Vladimir Putin anawapasua kichwa, anawachemsha akili. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Yangu mimi ni hayo, ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana Wanyalukusa, asanteni sana wana Nzengo. Tupo kama tupo, tulikuwepo kotokako na mana mani kama mbinguni. Amanio haipo Kongo, amanio haiko Sudani.